KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. E bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? I think ni mchana tena ambao jua ni kali sana, linatuchoma kweli kweli, lakini ndio hivyo, tushazoea mazingira. So hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty, mama wa challenge, au sio? Wanakuambia ukiona challenge umeniona mimi, ukiona mimi umeiona challenge pia. Nawapenda sana, nipo kitahani na wasaka vijana kama kawaida. Sema nini, nipo na brother hapa, tutakwenda kuongea mawili matatu kuhusiana na challenge. Habari, uko poa?
Salama, niko poa.
Mishe zinasemaje?
Aisee tupo.
Uko ready ni kuchallenge?
E, niko na.
Okay. Kwenye Bible wanasema samehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni ngapi?
Siwezi nikajua hiyo.
Jaribu bana. Jaribu hata kidogo tukisia basi hata kidogo tu. Yaani Bible anakuambia samehe 7 mara 70. Unajua ukimkosea mtu anakuambia, unakuta wengine wanakuambia bana hata Bible imesema samehe 7 mara 70 ndugu yangu. Sasa hiyo 7 mara 70 inakuwa ngapi?
Siwezi nikajua hiyo.
Au fikiri hata kidogo jamani.
Hapana.
Aise, brother amesema hajui. Kama wewe unajua naomba udondoshe comment hapo chini, lakini bado nawasaka vijana wamejaa sana. Vipi?
Fresh.
Mbona umekaa ni serious sana nini, ndio umezoea hivyo, ni hali yako au ndio hivyo kwa kuwa umeniona mimi jamani?
Hii hali yangu tu kila siku niko serious.
Kila siku upo serious.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Mimi na challenge yangu moja tu nataka unisaidie majibu. Sijui upo tayari?
Yeah. Niko tayari tu.
Okay, wanakuambia hivi samehe 7 mara 70. 7 mara 70 ni ngapi?
7 mara 70. Ah, hiyo hapo ndo nimechemka sana hiyo.
Umechemka.
Ah, unasema?
7 mara 70. Soga wanasema Bible ndio imesema hivyo. Sogea hivi kwanza ili tu. Mbona kama vile unanikimbia jamani?
Hapana, sikukimbia.
Mimi ni mwanamke jamani, sio mwanaume.
Ndio hivyo tena.
Unakwambia samehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni ngapi?
Hiyo 7 mara 70.
Ndio.
Kwenye mahesabu hao.
Tuambie kivyovyote vile unapojua wewe.
Ah, hiyo naweza nikasema 400, 400, 400, 490 hiyo. Ah.
490. Usiniulize mimi tena, mimi nataka tu majibu yako. Yaani mimi unajua nini?
Hiyo mimi naweza nikasema 400, 490.
Yaani mimi ni swali langu. Yaani nimekuja na swali langu, nataka majibu. Yaani wewe unisaidie majibu. 7 mara 70, samehe 7 mara 70 inakuwa ni ngapi? Sasa hiyo 7 mara 70 inakuwa ni ngapi?
Inakuwa 490 hiyo.
490. Aisee, mdau wa KASACO Media umepata majibu, tumepewa majibu hapa, nakwambia 490.
Yeah.
490 nakwambia hivyo. So kama unaona yapo yapo hivi, dondosha comment hapo, usisahau. Lakini bado nawatembelea vijana ni wengi sana. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Ya, nipo poa.
Mishe zinasemaje?
Ah, mdogo mdogo kabisa.
Unaona kule? Unaona wale wanakuangalia kule, unawafahamu?
Ah, mna sawa.
Aise, okay, ni vizuri sana unachekiwa na mabilioni ya watu kule, so wanahitaji majibu yako kutokana na swali nitakalokupa. Sijui upo tayari nikupe swali?
Sawa, naweza nikajaribu.
Okay, haina shida. Na swali langu moja tu linasema hivi. Kwenye Bible waga wanasema samehe 7 mara 70. Hilo sijui unalipata vizuri? Ushawahi kulisikia lakini?
Ya, nishawahi kulisikia maana sio mara ya kwanza kulisikia hilo.
Kwa hiyo unalisikia sana.
Nakuwaga nasikia ila sijapata wajibu wake.
Ah, jamani, anasamehe 7 mara 70 ndo wanavyosema hivyo. Hiyo 7 mara 70
Huenda inawezekana ikawa ni misali, ila misali kama siwezi kusema eti ni hivi na hivi. Ah, mnakuwa sijui kweli. Mimi siseme uongo.
kwa hujui.
Kweli hilo sijui.
Jamani, mbona kama unazungusha hivi? Tupe basi hata majibu yale yani jaribu tu yani basi kutoa hata majibu ya moja kwa moja, kesia tu kwamba ni hii. Usikae tu amna sijui. Mimi nataka majibu.
Nakuelewesha. Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje? Nijumulishe au iweje? Aisee, jua hapa wengine kusoma bado hapa hatujasoma. Yaani tupo tupo tu tunapambana tukupata muda wa kwenda shuleni.
Okay.
Itakuwaje sasa?
Ni sawa kwa wewe, ngoja nikupendelee swali lingine nzuri nzuri nono, au sio? Wewe ni mfanya biashara, sawa? Wewe si mfanya biashara. Tunamleta nanili mwizi anayekuombea ufanyikiwe uwe tajiri ili haje akuibie, sawa? Na daktari anayekuombea wewe huumwe ili aje akutibu, wewe unapita na yupi?
Eti
Mwizi anayekuombea ufanyikiwe, sawa, ili aje akuibie, na daktari anayekuombea uumwe ili hakutibu au aje akutibu, wewe unapita na yupi?
aisee, swali gumu hilo.
Amna, sio gumu, ni wewe tu kuchagua tu hapo, hii au hii hapa. Mwizi au daktari?
Aisee,
Mwizi anataka ufanyikiwe ili aje akuibie.
baadaye aje aniibie.
Daktari naye anataka uumwe ili aje akutibu. Wewe unapita na yupi?
Ah, bra doctor. Bra doctor.
Daktari uumwe kwanza ugue.
Kweli afu gwendo haja kutibu. Maana ukishapambana hapo unatafuta hela, afu mwizi baadaye aje kuibie.
Akutibu.
Afu aisee.
No mazaya. Habari.
Ah, ni nzuri kwema.
Uko poa?
Uko fresh kabisa. Mishe zinasemaje?
Fresh kabisa. Ah, zipo tu.
Unyama upo jamani.
Unyama kabisa.
Ududu anasema hivyo.
Fresh kabisa.
Shega.
Shega shega.
Wamo wanakwambia wamo. Hivyo mimi bana, mimi na challenge yangu moja tu, wanakwambia hivi, samehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni ngapi?
So kufahamu sio kitu cha kawaida, ila ninavyofikiri mimi ni kama 570 na ngapi?
Ndio.
Ni yako mwenyewe.
Kama ni hivyo, ninajaribu tu.
Unajaribu. 579.
Na 9.
Wow, jamani, ndo majibu yake. Tunaenda kwa upande huu hapa. Niingie hapa kati hapa. Jibu maswali, swali langu umelielewa au nirudie tena ili uelewe vizuri?
Rudilia kidogo sijaelewa.
Wanakwambia hivi, Bible ndio inasema hivyo, samehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni ngapi?
7 mara 70. Mara 70 ama mara 77?
7 mara 70.
7 mara 70 ni kama 523.
523. Au sio? Na wewe tupe majibu yako.
Mimi ni 521.
521 au sio?
Yeah.
Mmeupiga mwingi au vipi? Kila mtu ametoa majibu yake hapa. Sasa nani ana majibu sahihi kwa nyie wote?
Mwana majibu sahihi.
Nani ana majibu sahihi?
Mimi nafikiri ni huyo hapa.
Kwa hata majibu yako huyaamini. Kwa nini sasa?
Siamini. Ah, mimi siamini tu.
Hivi ulisema ni ngapi hivi?
Wow. Ni 528.
28 ndo alisema yeye.
Yeah.
Ni sure kweli?
29, 529.
529 au sio?
Yeah.
Bana, mda wa KASACO Media ndo vijana nilionao hapa. Sema nini, nataka nimpe swali moja tu kwa kijana huyo hapa ili tumalize kabisa, au sio? Mwizi anayekuombea wewe utajirike ili aje akuibie, na dokta anayekuombea uumwe ili akutibu, wewe unapita na yupi?
Mimi napita na dokta
Unapita na kwa nini dokta?
kwa kuwa anahitaji mimi nipone.
Anahitaji wewe upone, uumwe kwanza, ugue wewe uje upone.
Mimi nitaenda tu upande wa dokta.
Haya, wa dokta na wewe unasemaje kuhusiana na hilo hapo?
Mimi
Mwizi anayekuombea wewe utajirike aje akuibie, na dokta anaomba uumwe aje akutibu.
naenda upande wa mwizi.
Mwizi.
Yeah.
Kwa nini mwizi?
Ananiambia nitajirike ili aje aniibe. Na navyo niiba nazidi kuongeza vitu vingi.
Vipi yani unaongeza kivipi yani?
Naenda tena kukinunua hicho hicho.
Au sio? Na wewe unasemaje?
Ndio hivyo hivyo tu.
Ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Mbona wewe upo sana na huyu wai? Majibu ya wewe unakubali sana.
Kwa sababu sura unaona hata kwenye mtihani mkiwa mnatumika mtihani. Kwa mkipewa mtihani mnatumika mtihani si nani?
Mnasaidizana hivi.
Yeah.
Kuna mtu unamtegemea unasema huyu hapa, bila huyu hapa sitoboi. Au sio bana, huyu hapa ni mashabiki au tuseme ni vijana wa kitaani. Wanakwambia hivyo vijana wa kitaani kibabe, nyesi mnaishi humu ndio village yenu. Alafu pia ukizingatia juma ngapi, Jumapili ni mshindano, mshike mshike. Uhakika upo wa kuchukua?
Yaani uhakika upo kabisa.
Upo kabisa, mmejipangaje?
Upo kabisa. Yaani 100 kwa 100 upo. Yeah, tuko vizuri kabisa.
100 kwa 100. Kwa wachezaji, kwa kipa, kwa makocha, kwa mashabiki hivyo hivyo.
Yaani wote wako vizuri kabisa.
Wako vizuri. Na wewe unasema hivyo hivyo.
Ndo maana yake, yani ni tunachukua kabisa.
Kwa kombe mnaichukua. Lakini pia msitusahau jamani, mkichukua hiyo kombe mtualike basi hata tuje hapa tunywe hata soda. Kama ni wali tuje tule, mtatualika kweli? Sio wachoyo nyinyi.
Maombi ni yenu tu na nyie pia. Yaani mtuombee.
Naombea sana. Msijali, hapa ni KASACO Media aisee, bado nipo kitaani, naitwa Black Beauty. Nawapenda sana. KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.